Niuweza TV.
Kuna nini magazetini?
Hujambo, ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 6 2021, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika chaneli yetu ya Niuweza TV. Tutazamie kuna nini magazetini kwa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Shango Asman. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari kwa wakati, na pia ukashare na wadau wengine ili waweze kuitazama Niuweza TV. Kwa siku ya leo tukiangazia kutazama katika gazeti la Majira, Rais Samia atangaza neema kwa wanawake, serikali kuendelea kujenga miundombinu itakayowezesha kufanya shughuli zenye tija, kuunganishwa na taasisi zinazotoa ujuzi, fedha, biashara, apiga marufuku hospitali ukatili maiti. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Wabunge, bajeti izingatie mahitaji muhimu ya wananchi. IGP atangaza operation nyingine ya wahalifu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Lukuvi aagiza kufanyika upekuzi mashamba 86. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tembo wavamia mashamba Igunga. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 katika gazeti la Majira. Ada ya wakosesha fursa ya masomo wanafunzi CBE kompasi ya Mwanza. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Moja kwa moja tukitazamia gazeti lingine na ni gazeti la Mwananchi, nondo za Samia awajenga wanawake kujiamini, kamati kufuatilia watoto wa kike kielimu, atoa maagizo mazito kwa watendaji, akemea madiwani kwa upendeleo utoaji mikopo. Jaji Warioba Wasira wamlilia Mzindakaya. Habari kamili ukurasa nambari 3 kupitia gazeti la Mwananchi. Catherine Ruge afichua alivyoutosa ubunge. Bodi ya ligi yafungua milango udhamini mpya. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Polisi wanaotuhumiwa kupiga shilingi 70 milioni za mstaafu kutinga kotini. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Siro awatangazia kiama majambazi na madereva. Ukitaka kuisoma habari hii unaweza kujinakulia nakala yako ya Mwananchi kwa undani zaidi. Mahojiano maalum, bosi Vodacom afunguka kuhusu kodi, bei za bando. Tembo zaidi ya 100 wavamia makazi wazua kizaazaa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 kupitia gazeti la Mwananchi. Kutazamia gazeti la Habari Leo, Samia aanika mikakati kuinua wanawake. Zanzibar kuanza kutumia IFDS mwezi ujao. WB kusaidia Tanzania kukabili athari za corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Asisitiza miradi yote kukamilika ifikapo 2025. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Serikali yapiga marufuku hospitali kuzuia maiti. TAMISEMI yatangaza watumishi 1379 waliohamishwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Bandari ya Tanga yavuka lengo mapato ya mizigo. Gwiji la habari Tanzania, unaweza kujinakulia na kusoma habari hii kwa undani zaidi. Kutazamia gazeti la Uhuru, ukweli daima, Julai 2021, kuanza kwa ujenzi wa sekondari ya sayansi kwa wasichana nchini. Hotuba funga kazi ni Rais Samia mbele ya wanawake akifafanua kwa kina maeneo 10 muhimu kuibua shangwe. Wasomi wananchi wasifu utekelezaji kabambe wa ilani ya CCM katika kuwaletea wananchi maendeleo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. CCM yamlilia Mzindakaya kuagwa leo. Waziri Lukuvi aagiza chunguzi kwa mashamba 86 Mvomero. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Akoleza safari kuelekea 50 kwa 50. Samia amjaza mapesa Sabaha. Hii habari kamili unaweza kujinakulia gazeti lako la Uhuru na ukaisoma kwa undani zaidi. Tazamia gazeti la Jamvi la Habari. Ujumbe wa Samia kwa wanawake ni funga kazi, maelfu ya wanawake wakijitokeza mkutano wao na Rais Samia Dodoma, waomba wamuunge mkono na kumsaidia kwa kazi kulifikisha taifa linapotakiwa. Ujenzi sekondari ya sayansi kwa wasichana kila mkoa kuanza Julai, asema serikali ina dhamira ya dhati ya kuleta usawa wa kijinsia. Wanawake wampongeza kwa uteuzi unaozingatia usawa wa kijinsia, mwenyewe ahidi makubwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mfuko wa bei waendelea kubakia asilimia 3.3. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Ataka mabadiliko utoaji wa mikopo ya halmashauri. Habari kamili ukurasa nambari 5. Majaliwa somo la elimu kwa michezo liwe kwa wote. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Lukuvi aagiza upekuzi mashamba 86 Mvomero. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Kwa siku ya leo tukimalizia na kutazamia gazeti la michezo Mwanaspoti, Simba noma, Yanga yaporwa Star hotelini, asaini Msimbazi, Azam FC wabaki na mkataba wao wasapu. Kirafiki leo Jumatano, Ureno pamoja na Israel saa 3:45 usiku. Nabii apewa rungu Yanga, makocha wazawa wamuibukia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Karia achukuliwa fomu TFF. Oscar amchambua star wa Simba. Shuti la Bwalya linatoa harara. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Kwa siku ya leo ikiwa ni tamati ya magazeti kupitia Niuweza TV. Nikusihi wewe kuendelea kuwa mda wetu na nikushukuru kwa moyo wa dhati kabisa. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare na watu wengine ili uweze kuifuatilia Niuweza TV. Mimi naitwa Shango Asmani, nikutakie asubuhi njema. Nikutakie asubuhi njema.